Karibu, karibu. Siku nyingi. No, si siku nyingi. Wewe ni siku tu kidogo. Juzi tu tumekuwa nawe. Tina ndio siku nyingi,
Was that a question?
sivyo? Okay, so pole kidogo, kuna mtu anajaribu kunipigia simu, alafu simu yangu ndio kama hotspot. So ndio maana nimepotea kidogo.
Hot. Okay.
Yes, tuseme yes, simu yangu ndio chanzo cha interneti.
Sawa.
Chanzo, it's like the hotspot, like chanzo cha internet.
Chanzo.
Yes, like the hotspot.
Chanzo.
Yes, chanzo, it's like the beginning or the beginning of the internet. Yes, like chanzo, hotspot. Yes.
Sawa. Sawa. Nzuri. Na wewe Tina, unaendeleaje?
Nzuri. Na wewe?
Hmm. Niko fresh, asante. Na sasa unaendea chuo kikuu siku gani?
I don't know the word for holiday, but nina likizo. I think likizo was holiday, right?
Uko likizo. Likizo. Okay, kisha sasa uko likizo, sivyo? Uko likizo?
Mhm.
Okay, sawa. Okay, nzuri. Na wewe unasomea nini? Unasomea nini kwenye chuo kikuu?
Nasoma walimu.
Walimu. Walimu, lakini walimu gani? Historia, hisabati, lugha?
Mwalimu ya hisabati, ya Ujerumani na muziki.
Kukua mwalimu. Kukua mwalimu wa nini? Sawa. Nzuri. Okay, kisha ulisema ulisomea walimu wa hisabati, aha, Kijerumani na mziki, sivyo?
Ndio.
Nzuri. Okay. Hiyo ni jambo la kusisimua. Napenda pia Kijerumani.
Na unajifunza pia?
Hapana sasa kwa sababu sasa ninazingatia kwenye mambo tofauti, kwa mfano Kiswahili, Kihausa, najaribu kuboresha Kifaransa, Kiitaliano, Kireno na lugha zingine. Wakati mwingine ninajifunza Kiindonesia kidogo tu na ndio na lugha zingine. Ndio. Sasa wiki hii nimerudi kazi yangu ya mwisho, kazi yangu ya iliyopita, my previous job, kazi yangu ya iliyopita. Kazi yangu spidi kidogo inahusiana na usafiri, kusafiri Wagonjwa, lakini sio usafiri wa dharura. It's not emergency transportation. Hapana usafiri wa dharura. Kampuni usafirishaji wa wagonjwa. Okay, asante. Okay, kampuni nayofanya kazi sasa wapokea usafirishaji kwa wagonjwa, lakini huko mkoa wa California, in the state of California, usafirishaji. Wow, hiyo ni neno mrefu, hiyo ni neno mrefu. Usafirishaji na usafirishaji. Hilo ni neno refu, ndio. Ah, Mungu wangu, nakosea nyingi. Nakosea, no, ninakosea sana. Ninakosea sana. Ninakosea. Sidhani. Okay, sidhani. Ndio. Na wewe Tina, tabu or difficult. Tabu. Sijui. Bila tabu. Bila tabu. Kwa mfano bila tabu. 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 Tabu.
Bila tabu.
Bila tabu. Yes, samahani.
Bila tabu.
Pole, sijui sana.
Yes.
Sijui sana.
Upo sawa.
Bila tabu. Na wewe Tina?
Bila taabu. Bila taabu. Taabu.
Bila tabu. Tabu. Na Tina, wewe unafahamu neno hii?
Neno tabu?
Tabu.
Tabu.
Bila tabu.
Ndio, ni neno la kwanza I've learned for the word difficult.
Ah, okay,
So that was my first translation, which I knew.
Sorry. I think I made a mistake. So it's tabu because it is should not tabu.
Yeah, bila tabu. Yeah.
Yes, the second one, tabu. Tabu. Yes.
Bila tabu. Kwa mfano, okay, kwa Kiswahili twaweza kusema tunajifunza Kiswahili bila tabu. Bila tabu, without effort, without like great constraint. Ndio. Hujambo Jet, mambo vipi?
Mambo Eduardo. I'm well. Naendelea.
Nzuri.
Unanisikia?
Ndio, tunakusikia. Endelea. Jet, unafahamu Tina?
Sasa ni kutembelea dada yangu, ni mgonjwa na hospitalini. Siweza kuhudhuria darasa la leo.
Ah, sawa, naelewa. Labda unataka kujitambulisha. Labda unaweza kujitambulisha. Endelea tafadhali.
Okay.
Ndio, endelea tafadhali. Jitambulishe. Introduce yourself.
Mimi ni Jedi, ninatoka Eswatini, nchi ya Manzini.
Eswatini ni mfalme. Najifunza Kiswahili na Amwel. Ndio sasa.
Okay, nzuri. Ndio.
So sitaweza kuhudhuria darasa la leo. So kwa heri wote muntu, tutaonana Jumamosi.
Pole Jed. So mwambie augue pole, alafu natumai Mungu atamponya. Mungu ndiye mwenye uponyaji. Tutaonana Jumamosi bila shaka.
Nashukuru.
Asante sana kwa kuja pia hata kutusalimia. Nashukuru.
Asante. Tutaonana baadaye.
Okay. Amwel, nina swali.
Naam.
Ndio, okay. Nikisema naongea Kiswahili kwa taabu, iko sahihi? Kwa mfano, naongea Kiswahili kwa taabu, iko sahihi? Like with some difficulty?
Okay. Tunaweza tukasema hivi, ki grammatically uko sawa, lakini kimantiki uko sawa, kwa sababu mara nyingi tabu means problem, lakini problem kwa mfano kama umaskini, unajua, ama ugonjwa, hali, a situation, alright? But not like situation ya kujifundisha Kiswahili. So unaweza sema nasoma Kiswahili kwa shida, you know? Shida is also a synonym, but Yeah, shida.
Kwa shida.
But tabu, it's like when you have a problem. Nimekula tabu, you know, it means that umekuwa na shida nyingi sana. Kwa mfano, hauna pesa, wewe ni maskini, like a poor person. Unaweza kasema, mimi nina tabu, you know, that kind of a problem. Umenielewa?
Sawa. Naelewa.
Yes. So tabu unaweza sema ni situation ambayo inakupa discomfort. Yaani kitu ambacho hakiwezi kupa amani. Umenielewa? Kiswahili ni kujifundisha tu, hiyo ni shida tu ya kawaida. Lakini tabu ni hali ambayo huwezi kabadilisha. Itachukua muda, kama umaskini, ugonjwa, vitu kama hivyo. Sawa?
Vitu kama hivyo, sawa, naelewa. Amwel, Jed alisema alipata homa o alikuwa na mgonjwa, sivyo? Sorry, siwezi kukusikia.
Amesema ameenda kumwangalia dadake nadhani, kwa sababu sijasikiza mazungumzo yake yote. Nimeenda kutoa viatu, so nilikuwa bado nimevaa viatu vyangu, so nikaenda kuvaa Crocs. Kidogo tu nimehisi joto, so sijasikia mazungumzo yote, lakini kulingana na chenye nimeweza kupata, Jed anasema ameenda kumtembelea dadake, yupo hospitalini kwa sababu ni mgonjwa.
Dadake, Dadake, naelewa.
Yes.
Okay.
Yes. Nadhani hii kitu imejirekodi tu, tutaweza kuirudia baadaye tena tuweze kusikiza chenye alisema. Sawa?
Yeah. Wakati mwingine nina shida kuelewa Jed. Labda sauti yake au sijui, connection.
Naweza nikasema mara nyingi huwa matamshi, kwa sababu hata nilikuwa nasema kwa mfano, hata nasema nikipata pesa ningepata kupata walimu kutoka sehemu mbalimbali ambao wanaongea Kiswahili, ndio wanafunzi pia wasinizoee, kwa sababu mkizoea Kiswahili kama changu vile Kiswahili cha Wakenya, unapata mara nyingi ukisikiza mtu mwingine pia unapata shida. Unajua ni kama Kiespanyola, nikizoea kusikiza kama mimi mwanafunzi nizoee kusikiza Kiespanyola cha Costa Rica, nikipatana na mtu anaongea Espanyol kutoka Cuba ama Argentina, unapata mara nyingi inakuwa ni shida kwangu. Vivyo hivyo Kiswahili, umezoea sana kunisikiza na sikio lako lenyewe limekuwa tuseme liko makini kunisikiza mwenyewe, lakini kwa sababu matamshi ya Jed mara nyingi pia kwa sababu ya umri na pia baadhi ya vitu vingine, unapata inakuwa ngumu sana kwako pia wakati mwingine kumwelewa kila kitu, kwa sababu mara nyingi unapata pia tuseme mtiririko wa maneno na pia kama muktadha, unaona muktadha, tuseme kama mantiki, logic, the logic ambayo mtu anasema mambo fulani, unapata mara nyingi mtu mwanzo, kama ukiongea lugha ya pili ama ya tatu, unafikiria na lugha ya kwanza, alafu maneno yanatiririka vile. So unapata wakati mwingine kama umezoea kusikiza mtu ambaye anaongea, kwa mfano mara nyingi tuseme project yangu itakuwa kwenye Kiingereza, sawa, kama naongea Kiswahili, so unapata mara nyingi kwa sababu wewe unaongea Kiingereza, unaongea Kiingereza vizuri, unapata inakuwa ngumu sana kunielewa. Na mimi mwenyewe kwa sababu naongea Spanish, wewe unafikiria kwanza kwenye Spanish, Kiespanyola mwanzo, alafu ndio natafsiri kwenye Kiswahili. So kama mimi mwenyewe nakuelewa, unapata inakuwa rahisi kukuelewa. Lakini ukipata mtu mwingine ambaye anafikiria na lugha ambayo huielewi, unapata the logic yake, the train, yani tuseme the thought train. Kwa Kiingereza tunasema the thought train. Sasa nadhani hii ulishafundishwa skuli. So thought train. Sawa, so yani jinsi ambavyo anafikiria, umenielewa? So yani mtiririko ambao mtu anafikiria, umenielewa? So unapata ule mtiririko ambao hujauzoea, wakati mwingine unapata kukua ni mgumu kidogo kuweza kupata na kuuelewa. Unajua, lakini ukizoea kumsikiza Jed mara nyingi utakuja tu kumwelewa pia. Na pia tuseme tuombe Mungu tupate watu wengi kutoka Afrika Kusini. Ukishapata watu wengi kutoka Afrika Kusini, halafu pia uanze kuongea Kizulu kidogo, itaanza kueleweka kwa sababu jinsi watu wanafikiria Afrika Kusini, unapata zile lugha zao, unapata ile mtiririko wa mawazo yao unaweza kuwa uko tofauti na mtiririko wa mawazo ya mtu ambaye ako Afrika Mashariki, unaweza kuwa mtiririko tofauti na mwenye ako Afrika Kaskazini ama Afrika Magharibi, unajua, ama nchi tofauti, vile watu wanafikiria vitofauti, ama pia lugha ambayo mtu anafikiria nayo, anaweza kuwa anafikiria kwa Kifaransa, Tina anafikiria kwa Kijerumani, mi nafikiria kwa Kiingereza, wewe nafikiria kwa Kiespanyol, lakini ukipata kuongea na yule mtu mara nyingi inakuwa ngumu kidogo kumwelewa yule mtu, kwa sababu mara nyingi anatafsiri lugha kutoka kwa lugha yake ya kwanza ama lugha ambayo anajua vizuri, amebobea kwenye hilo lugha, anatafsiri kwanza kwa hilo lugha, the pro, like bombea means like the pro language or the strong language. Amebombea lugha ambayo amebombea, anatafsiri kwanza kwa hiyo, alafu ndio anasema lugha ya pili ama lugha ya tatu. Tuko sawa?
Ndio. Tina,
Naam.
Jambo. Habari?
Nzuri.
Umekimya sana. Una kimya sana.
Okay. Sawa. Ndio.
Usijali, tuambie kitu fulani. Usijali, usihofu.
Jaribu kuongea Kiswahili nasi. Jaribu kuongea Kiswahili nasi. Usiwe na hofu. Usiwe na hofu. Sawa. Sijui. Oh, Amwel, labda. Okay, endelea. Okay, labda nitajaribu kukuuliza kitu fulani. Unapenda wanyama?
Ndio.
Okay. Wanyama gani?
Wanyama wengine. Kwa mfano farasi au pundamilia. Ndio.
Nzuri.
Na wewe?
Nzuri. Mimi napenda mbwa, napenda paka, napenda subiri kidogo, napenda kondoo, the sheep, kondoo. Kondoo ni wazuri sana. Na pia napenda sungura, ndege. Ndio.
Sungura ni nini?
Ha?
Sungura ni nini?
Sungura inamaanisha rabbit. Sungura. Ndio.
Kushukuru.
Nzuri. Napenda pia kitu kingine, labda okay, ndege, panya. Ndiyo, panya pia.
Acha kutuzingua ndugu yangu bana.
Ndiyo, bila shaka panya.
Ina, unajua panya ni nini?
Yeah, so I think it's like a leopard or gepard.
No.
Okay, I mixed it.
Angalia kwenye chati.
Mouse. Ah, okay. Ah, sipendi panya.
Ndio namwambia huyu mtu aache kutudanganya. He is joking with us, anatuzingua tu.
Hapana, hapana. Ninasema ninawasema kweli. Napenda panya. Panya ni wazuri. Lakini tunapaswa, I don't know how to say, we have to be careful. Tunapaswa
Kuwa makini.
Kuwa na makini.
Kuwa makini. Not makini.
Kuwa
Yes. Let me write for you.
Okay, kuwa makini. Asante. Tunapaswa kuwa makini kwa sababu panya.
Or Sorry.
Usijali.
Yes, so pia unaweza sema tahadhari.
Tahadhari.
Yes, tahadhari. Pia tunafaa kuwa na tahadhari. So tahadhari means like being like makini is like being careful, but also tahadhari it's like precaution, taking a precaution.
Tahadhari. Okay.
Yes, tahadhari.
Oh, tahadhari. Tahadhari. Na panya kwa sababu panya yes. Hang on.
Okay. Najua neno kuuma. Okay, so tunapaswa kuwa tahadhari kwa sababu panya wanakuuma watu. Panya wanaweza, ndio.
Yes, unajua, lakini kama ni panya, unaweza sema panya anaweza akakung'ata.
Ah.
Ng'ata, ng'ata. Like it's bites, lakini kama ya mnyama ama tuseme sana sana mnyama kama paka, mbwa, panya anaweza akakung'ata. Sawa, ng'ata. So unafaa kuwa kutahadhari ama kuwa makini kwa sababu panya anaweza akakung'ata. Kuuma ni kama siafu anaweza kuuma. Unajua siafu, sivyo? So siafu anaweza kukuuma, lakini panya wanaweza kukung'ata.
Siafu. Nyoka, nyoka, nyoka.
Nyoka pia anaweza sema kuuma ama kung'ata, lakini unaweza sema nyoka kung'ata because it's a bite, but it's a, like, how do I say, kung'ata is like that kind of a bite where you find that it's being protective, those kind of bites. Kuuma, like when you bite into a fruit, you are biting into a fruit, nauma tunda, right? But those animal, so you find that you are playing with the cat or the dog, but the dog is like a little bit, has a little bit of discomfort. So the dog just, you know, so that kind of a bite, which is like to protect itself. So we can say kung'ata. And also pia kugwara, like scratch you. Anaweza akakung'ata na kukugwara. Kugwara, yes, like scratch you.
Kungwara. Ah, kung'ata, kung'ata, kugwara. Ah, wow, interesting. Wow, kung'ata, kugwara.
Yes. Wewe ndio ukasema unapenda panya.
El ratoncito me va a morder, el ratón me va a morder.
You know, when you say like that, I remember that, Ricky Martin's, the song Mordatita. The Mordatita, the bite. Turudi. Tina,
Tina.
unafikiriaje kuhusu hili swala? What do you think about this situation?
I can just say yes, you have to take care, but I don't know how to say it in Swahili.
Unafaa utahadhari.
Okay, again, please.
Yes, unafaa, okay.
Unaweza kusema tena?
Utahadhari, tahadhari.
Okay. Kufaa tahadhari.
Unafaa, okay, let me write it for you.
Unafaa, like you.
Yes, unafaa.
Unafaa tahadhari.
Kutahadhari.
Kutahadhari.
Yeah.
Something.
In the chat. Unafaa kutahadhari.
No.
Unafaa kutahadhari. We have to, yeah, it's, yeah.
Yes, it's like taking precautions or being careful.
Okay. Unafaa kutahadhari. Au unafaa kuwa makini. Tahadhari. Ndio, lakini sijawahi kuwa tembo. Samahani, sijawahi kuwa panya mmoja bado. Lakini nawapenda panya. Kwa sababu unaweza kucheza nao, unaweza kucheza nao. Ndio. Lakini okay, kwa Kihispania tuna tofauti ratón na rata.
Hiyo ni tofauti.
Ndio.
Hiyo ni neno tofauti. Lakini kwa Kiswahili
Ipo. Unasema panya na panya mkubwa.
Ndio, panya na panya mkubwa. Okay, hiyo.
Yes, panya, it's always a mouse, but if you say panya mkubwa, it's always a rat, mostly.
A rat. Panya mkubwa. Ndio, no, bila shaka ninawaogopa panya mkubwa kwa sababu panya mkubwa ni hatari.
Anaweza akafanya
Ndio, kung'ata
akakung'ata na kukugwara.
na kwa dawa, hapana dawa, damu.
Kuvunja or like kuvunja damu means like shedding your blood, you know? Yes.
Damu, damu, hapana. Okay.
Now,
Damu, ndio. Endelea, Tina.
na wewe Eduardo una mnyama katika nyumba yako? Do you have a pet?
Ndio, tuna nyumbani kwetu tuna mbwa, nyumbani kwetu tuna mbwa wawili, tuna mbwa wawili. Mbwa wawili. Na nafurahi kucheza nao. Oh my God, the things that sometimes I don't know how to. I like to tease them. Tease them. I don't know how to say that.
Zingua.
Zingua.
Like tease them. It's like, zingua.
Ah, okay. Napenda kuwazingua. Napenda kuwazingua. Napenda kucheza nao.
I have to go for a while, sorry.
Ah, okay. Kwangu mbwa ni wanyama wazuri kwa sababu okay.
Endelea.
Adio, nilisema kwangu mbwa ni wanyama wazuri. Watu wengine wanafikiri mbwa ni rafiki bora ya binadamu. So, watu wengine wanafikiri mbwa ni rafiki bora ya binadamu. So dog is best man's friend. Hiyo ni wazo. It's a thought. Hiyo ni wazo. Nakubali. I agree. Nakubali. Naikubali. Na wewe Tina, una wanyama nyumba kwako?
Hapana, lakini wazazi yangu.
Wangu wana samaki nyingi.
Samaki.
Ndio.
Ah, nzuri. Samaki, ah. Lakini samaki ngapi?
Ngapi? Sijui neno kwenye lugha ya Kiswahili au Kiingereza, lakini ni samaki kidogo sana.
Ah, okay. Samaki tu. Samaki mmoja, sivyo?
No, Samaki nyingi.
Just one fish?
Wengi,
Ah, samaki nyingi.
Around 40 or something like this.
samaki wengi.
Ah, sawa, naelewa.
Samaki wengi.
Okay. I think you are frozen.
All right, anyways.
So hawa samaki ni wa kula, anawafuga ama ni samaki wa aina gani? Okay. So nikiuliza wanaweka samaki kama samaki wa kula ama samaki tu kama unajua kuweka tu. Are they keeping the fishes for eating or they just keeping the fishes for keeping?
Samaki kwa kuwaona.
Tuseme kama aquarium vile ama kwenye kidimbwi like a pond.
Oh. Ah, okay.
So you can say in English.
I found the English word. Maybe you have also Swahili words. In English, it's guppy.
Pardon?
I write it
Kidimbwi. Ngapi?
like Google says it's like this.
Okay, acha nitafute hilo neno. Nimekutana nalo kwenye Kiingereza lakini sina uhakika. Acha niangalie tu kwenye kamusi yangu. Okay. Ah, sawa. So, okay. So hii ni aina ya samaki. Sawa. So hawa samaki wanapatikana Amerika, halafu sana sana wanasaidia kula mayai ya mbu. Sawa. So unapata kama ukiwaweka nyumbani kwako na una kidimbwi, like for example you have some pond or like a still waters, wanasaidia. So wanakuwa kama madoido like decoration, lakini pia wanasaidia ku control. Angalia nikisahau Kiswahili, kudhibiti like kizazi cha mbu, like the mosquito cycle, controlling the mosquito like production or the reproduction cycle. Kudhibiti uzazi wa mbu. Oh my God. Interesting. So ni aina ya samaki, sijui kama nimekutana nao, lakini guppy ni aina ya samaki. Ah, sawa. Tina, jambo la kusisimua sana hili. So niko like, najua. Yes, pia mimi mwenyewe najua kila siku napata najifundisha kitu kipya.
Ah, Amwel, okay, sijui neno, don't feel ashamed, usihisia aibu, usiwe na, okay, usiwe na aibu, usiwe na aibu,
Yes, aibu.
Aibu, usiwe na aibu. Okay. Kwa mfano twaweza kusema nina aibu Okay, ninapoongea Kiswahili ni aibu sana. Iko sahihi? Ninapoongea Kiswahili o ninahisia aibu sana.
Yes, ninahisi.
Better. Ninahisi.
Because kwa sababu unafaa uelewe aibu ni nomino dhania, abstract noun, na hii ni hisia. Hata kwa Kiespanyola huwezi kaelezea hivi, unafaa utumie kama siento. See? So unafaa utumie kama siento.
Oh,
So lazima useme, yes, lazima useme nahisi aibu.
siento vergüenza.
Ama yes, but pia kwa Kiswahili ambacho si kizuri sana unaweza sema nasikia aibu.
Ninahisi aibu. Nasikia aibu.
Yes, lakini hichi ni Kiswahili cha mtaani, sawa. Lakini Kiswahili kile mufti sanifu unasema hisia na hisi aibu, lakini unaweza pia kasema kama cha mtaani, nasikia aibu, na unamaliza mchezo.
Ninahisi aibu. Ninahisi aibu. Okay, lakini Amwel, okay. Ninasikia o ninajisikia?
Ukitumia najisikia, unasema najisikia mwenye aibu because you are feeling yourself.
Ah, yeah, exactly. Okay, sorry.
Yes, najisikia mwenye aibu. Okay?
Mwenye aibu.
Tina, usijali Kiswahili. Najua nikwambia Kiswahili kikijiswahili, you know, when the Swahili is Swahili itself, you know? Yes.
Ninajisikia mwenye aibu.
Na, unaelewa chochote tunaongelea?
Ninajisikia.
Do you understand whatever we are saying about?
Kidogo tu.
It's all about feeling.
Like we were talking about the same sentence somehow. That's what I understood.
Yes. So it's like nikisema okay, najihisi mwenye aibu. So you can say I'm feeling ashamed. Okay, najihisi okay, nahisi aibu. Okay, nahisi aibu. It means I'm feeling ashamed. But also when you say najihisi mwenye aibu, it means I'm feeling like an ashamed person, you know, like ashamed person, you know, mwenye aibu, like an ashamed person. So mwenye means like it's like a person, you know, like an ashamed person.
Yeah.
Yes. But when you say nahisi, you know, you just say I'm feeling ashamed. But if you say najihisi, because you're feeling yourself, so you have to remember to put mwenye to show that it's like a person, an ashamed person, you know? Ah, Swahili.
Yeah, Kiswahili.
Lugha nzuri sana.
Unajua mara nyingi naweza hata wanga naambia Eduardo Kiswahili mara nyingi mimi naongea Kiswahili, nimeongea Kiswahili maisha yangu yote. Ni kama wewe nikuelezea, umeongea Kijerumani maisha yako yote, Eduardo ameongea Kiespanyola maisha yako yote, lakini ukianza kufundisha watu lugha yako, kuna mambo mengi ambayo yanakushangaza, mengine yanakusisimua, mengine ni ya ajabu kwenye lugha yako, hadi mwenyewe unasema nashukuru Mungu nilizaliwa nikiongea hii lugha, kwa sababu ningekuwa najaribu kuijifunza mwenyewe, sidhani ningekuwa na huo moyo wa kujifundisha hii lugha. You understand that? So I'm saying like this. So like most of the time as I'm teaching this language, I find like some interesting, amazing things, some things, surprising things. And I'm like, I thank God I was born into this language, because if I was trying to learn this language, I could be like, I give up.
Wow.
Lakini siwavunji moyo.
Wow.
I'm not breaking your heart.
Yes, ni ucheshi tu.
Ndio.
Yes.
Bila shaka kila lugha ina mambo.
Yes, ina mambo na changamoto zake.
Changamoto zake, ndio, bila shaka.
Yes, changamoto means its own challenges.
Yeah, bila shaka. Kila siku najaribu kusikiliza habari kwa Kiswahili. Ninapata changamoto nyingi kwa sababu najifunza msamiati mpya. Naweza no. You taught me the other day how to say that. Kwa kuelewa Kiswahili nipo nipo. I can hear, no, I can understand more or less. So it will be kwa kuelewa nipo nipo.
Nipo, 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 nipo.
Kwa kuelewa nipo nipo.
Means like, yes, you're like just there, you know, you understanding, you're not understanding.
More or less. Kuelewa nipo nipo.
Yes, nipo, nipo, 50-50, you're just there. You don't understand yourself. Upo, upo, you know, nipo, nipo for you, but for you, if I'm saying like this, it's upo, upo. No?
Ndio.
Yes, nipo, nipo. So whenever, mara nyingi kwa Kiswahili, tukirudia maneno mengi, ni kusisitiza. Okay, so it's like, how do I say? Kutilia mkazo. Kutilia mkazo ni kusisitiza kitu. It's like stressing, yes, stressing something. Sawa, kusisitiza. Sawa, so nipo nipo, upo upo, mpo mpo, wapo wapo.
Uko uko.
Yes.
Lakini Tina, sikiliza, endelea kujifunza Kiswahili kila mara, kila siku. Usikate tamaa. Sawa? Usikate tamaa. Don't give up. Usikate tamaa. Endelea kujifunza Kiswahili kila siku. Ufurahia lugha hii, ufurahia, I don't know if it's good. Ufurahia mchakato. Is that okay? Like enjoy the process. Mchakato iko sahihi? Mchakato, mchakato, ufurahia mchakato. Kiswahili ni lugha tamu. Pia ukiendelea kujifunza Kiswahili, utakutana watu kutoka kwa nchini nyingi, na pia kusema lugha kama Kiswahili itafungua milango mingi, it'll open many doors, itafungua milango mingi. Ndio. Nina uhakika, I'm sure, nina uhakika Kiswahili kitaendelea kukua. Swahili, I'm sure Kiswahili will continue growing. Nina uhakika Kiswahili kitaendelea kukua, bila shaka kukua. Na napata how was the word? Oh my God, I just read. Kupanua, extend, kupanua, kupanua. Bandu bandu ndio umaliza gogo. Wow, what's that? Bandu bandu ndio umaliza gogo.
Yes, huo ni msemo.
Msemo, msemo. Msemo.
Yes, that is a phrase. So inamaanisha kama Eduardo, ushaikaa kwenye shamba kama kule mashambani, mahali ambapo tuseme watu wanatumia kuni kupika. Sijui kama Tina ashaikaa kwenye shamba. Tina, have you ever stayed in a farm?
Hapana.
Okay. Lakini tuseme kwa mfano gogo ni a rock, sawa, a piece of wood, a big one, okay? And you have an axe, shoka, sawa, una shoka lako, okay? But you find most of the time unaweza pata hichi like hili gogo ni gumu sana kulipasua, it's very difficult to split it. So ni ngumu sana kulipasua, so splitting it. So mara nyingi huwa unaanza kulipasua kwa upande, unatoa kidogo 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 ambavyo unahitaji, unaenda unawashia moto and you go and make fire. Eventually you find that that big rock of food which was like this imeisha ikakuwa hivi. Ndio tunasema bandu. Badu means like removing little by little, kubandua, bandua. Okay, bandua means like removing small by small, it's like when I tell you paso a paso, step by step. Yes, because we say badu, badika, bad, badua, so means like small by small, small by small, badu, like small by small. So badu badu ndio humaliza gogo. In order to finish a big rock, you just remove small by small, small by small.
Gogo.
Eventually you find the big rock, it's like this, a very small piece. So badu badu ndio humaliza gogo. A proverb. Very good. That's why you are telling Tina to continue studying no matter what. So you can tell her badu badu ndio humaliza gogo.
Bado bado ndio humaliza gogo. Gogo. And sorry, what's gogo?
Rock, like a
Ah, log. Okay, got you. Sorry. Log, go, log.
Yes.
Okay. Shoka, axe. Okay. The umaliza means to finish. Maliza, maliza.
Yes.
Kumaliza. Interesting.
Yes.
Wow.
Ni misemo tu.
So tena, I'm just going to make a joke. Next Swahili class, we're gonna learn Kinyarwanda. So be prepared. Kinyarwanda and Kirundi. No, that would be crazy.
Bebe, ndio maana unapata kwa mfano najaribu kufanya hili darasa kama tuseme najaribu kufanya the Global Village, na ile Global Village nataka nikuwe na madarasa tofauti tofauti. Kwa mfano nina rafiki yangu ambaye anaweza fundisha Kinyarwanda, alafu kile Kinyarwanda anafanya kama tuseme anapiga rekodi, like pre-recorded, ana kama kuanzia vile, alafu kama lile darasa litakubalika ni wengi ama watu wengi will accept or agree kujiunga na lile darasa, anaweza jaribu kufanya kama mikutano kama mara moja kwa wiki ama mara moja kwa mwezi kulingana na watu ambao watachukua. Alafu kama kwa mfano nina rafiki yangu anaitwa Nitombi, alikuja hapa siku nyingine, anafundisha sana Kiingereza na pia anaweza sana penda kufundisha Kizulu. So pia tunakuwa na kama madarasa ya tuseme lugha za Kiafrika tu, tumeelewa? So unapata ukitaka lugha yoyote ya Kiafrika unakuja hapa. Kama unataka Kiswahili tunakufundisha Kiswahili, kama unataka Kizulu tunakufundisha, kama unataka Kihausa tunapata pia walimu wa Kihausa, kama watu wanakiagiza wanafundishwa. So inakuwa tu iko rahisi. Alafu kama wewe ni una membership ya hicho kikundi, unaweza ukajiunga na hizi lugha zote mbalimbali, so kwa bure. So tuseme kwenye ile membership moja inamaanisha unaweza kajiunga darasa zote. So unaweza chagua Kiswahili, uchague Kihausa ama uchague lugha zingine mbili au tatu. Na inakuwa tu jambo mwafaka kabisa. It becomes a
Lakini Amwel, samahani, pole, nina swali, lakini bado hauku upload video yoyote kwenye idhaa yako. You still haven't uploaded any videos on your channel.
Zipo. They are there, but you cannot see them.
Ah, naelewa. Ah, okay, sawa.
Yes, yes, ziko, Yes, nimezificha.
Ni fiche.
So ziko kwenye private, lakini yes, zipo, lakini zile nataka mtandao ukisha kuwa ukiimarika, so ningependa kupata kama ile nafasi, so tuseme hata mwezi ujao hizi video ambazo tunazirekodi nitaziweka kwenye tuseme umati, like public.
Ah, naelewa. Naelewa. Sawa na
Mnaweza mkaziona, halafu pia naweza nikaongeza video zingine. Najaribu, ni vile mtandao hapa Tanzania unanipa shida, the internet ni bei ghali sana, it's very expensive. So nikianza kazi zile ndogo ndogo kama kufanya video, uploading the video, unapata kifurushi changu cha data, my data bundle kinaisha haraka sana. So it starts it finishes very quickly. So kifurushi means bundle. Kifurushi changu cha data kinaisha haraka, so inakuwa ngumu kidogo kwa sababu hapa sina wifi, natumia simu yangu ku connect. Hii hapa, hii ndio natumia ku connect.
Ah, ndio.
Yes, ndio.
Lakini sasa Amwel, uko sasa uko wapi? Tanzania?
Niko mji wa Arusha.
Ah, mji wa Arusha. Okay, mji wa Arusha. Ah, sawa, Arusha.
Ndio. So, huko ndio niko kwa hii miezi mingapi?
Okay.
Tuseme hii miezi 3 yaja. Alafu kisha mwisho wa huu mwezi wa 5 ama mwanzo wa mwezi wa 6 nitaondoka. Labda kama nina pesa za kutosha, nitaingia Rwanda nisalimie binamu zangu, rafiki zangu, familia kama wiki 2, alafu nirudi Kenya na nirudi na niendelee kawaida kama kwa kazi zangu, pia nirudi chuo like the university, go back to the university kwa sababu bado nina mihula miwili ambayo imebakia.
Ndio.
So I still have 2 semesters that are remaining. Mihula. So muhula, it's one, mihula. Mihula means like semesters, 2 semesters, like many.
Ah, Mihula.
Yes, muhula.
Ah,
Okay. Muhula. Yes, muhula. It's one, muhula, and two, it's mihula. Yes, me. Yes, semesters or a term.
Mihula.
Okay.
Ah, okay, wow. Okay.
Yes.
Lakini unasomea nchini Kenya, sivyo?
Yes.
Unasomea
Yes, nasoma nchini Kenya, mji wangu wa Mombasa.
kwa Mombasa.
Yes. Yes, huko ndio nyumbani kwangu, ndio kila kitu, kazi, masomo, kila kitu.
Sawa, sawa.
Yes.
Okay, nzuri, nzuri.
Yes.
No, bila shaka ninakutia moyo kumaliza masomo yako.
Sijali sana lakini najali. Hii ni shahada yangu ya pili, so niko na ya kwanza.
Ndio.
Yes, lakini hii nataka niimalize kwa sababu naweza sema ni jambo nzuri kwangu, itakuwa ni shahada ya mazungumzo. Hata nikimaliza hii shahada naweza nikatafuta kama wafadhili like sponsors, alafu niende nchi kama Uingereza ama Marekani, pia Ujerumani.
Mhm.
Niliona wako na scholarships nzuri sana za watu ambao wanataka kufanya masters ama PhDs na wanakulipia karo, like the tuition, okay, karo like tuition or the fee, okay, tuition, karo nzima ama karo nusu, asilimia kama 50, sawa. So nikimaliza hivi, na pia naweza sema hizi nchi zote, pia Poland wako na program nzuri sana, Sweden wako na program nzuri, Canada, Australia na Uingereza wanatafuta sana wanafunzi kutoka Kenya.
Mhm.
So nikimaliza hii naweza nikajaribu kujisajili like register, niweze kuona kama naweza nikapata at least mfadhili like a sponsor, kwa hivi vyuo, halafu pia wakiona uko na, kwa sababu lazima wakuitishe ile CV ya kwako, wakiona wewe ni mtu ambaye anajua chenye unafanya, kama nimefundisha watu karibia miaka 6 hivi, unapata wakati mwingine wanakupa hata ile scholarship nzima, so like full scholarship, ama hata wakikulipia 75% inakuwa tu iko tu sawa kabisa. So unajiendeleza mwenyewe kimasomo na inakuwa jambo mwafaka na jambo nzuri sana kwa tuseme kwako, unajua, na inakuwa ni jambo nzuri. So hivyo ndio nataka mwaka ujao tunaanza kutafuta vitu kama hivi, ndio.
Nzuri, nzuri. Kila la heri.
Shukran.
Kila la heri. No, pia mimi pia ningependa kuongea Kiswahili kwa ufasaha na pia Kihausa na lugha za Kiafrika zingine kama Kiyoruba, Kiganda. Pia lugha za asili nchi yangu tuna lugha za asili. We have indigenous or native languages, indigenous language, lugha za asili. Na nina uhakika kila lugha mpya unajifunza itafungua, bila shaka itafungua milango mipya, milango mingi. Hasa wakati huo Umoja wa Mataifa, I don't know how to say that, established this decade kama decade wa lugha za asili, like the International Decade of the Indigenous Languages. Sasa kwa hiyo okay, unaweza kupata fedha ya kuendelea mipango wa binafsi, private projects, mipango wa binafsi kwa lugha za asili, ufasaha. Ndio, inawezekana, it's possible, inawezekana. Halafu natafuta kupeda, natafuta, ndio, natafuta kupata fedha. Samahani, natafuta kupata fedha kuendelea mpango kama hivi. Mipango ya binafsi ya lugha za asili. Okay, asante. Mipango ya binafsi ya personal, yeah, personal. Mipango ya binafsi ya lugha za asili. Ndio. Inawezekana, it's possible. Inawezekana. It's just working hard. Kufanya mazoezi kwa bidii, kufanya mazoezi kwa bidii na kuwa amani and have faith, kuwa amani, kuwa amani, amani. Asili. Kuwa amani, kuwa mwenye amani. Asante, kuwa mwenye amani. Nachanganya maneno haya: asili, asali. Lugha za asali, honey languages, hapana, lugha za asili. Mara ya mwisho.
Maybe, lakini labda ni nyuki wanaongea, you know?
Ndio.
Maybe it's the bees talking, you know, nyuki, you know, lugha za asali, you know?
Nyuki. Nyuki.
You know, Any languages.
Ndio.
Barikiwa Tina. Bless you.
Afya. How do you, unasemaje bless you kwa Kiswahili baada mtu mwingine anapiga chafya ina afya yako?
Najua kwa Spanish unamwambia mtu salud, lakini yes, lakini kwa Kiingereza unamwambia mtu bless you.
Salud.
So kwa Kiswahili unamwambia barikiwa. Barikiwa, bless you. Barikiwa. Yes, barikiwa.
Ah, barikiwa. Na naelewa blessed. Barikiwa.
Yes.
Barikiwa.
Bless you.
Barikiwa. You are blessed. Okay, Tina, una mafua? Umepata mafua? Oh, hiyo ni mbaya sana. Ah, okay. Yeah.
Hamna shida.
Okay. Wiki ya mwisho nimepata pia mafua. Nilijisikia mbaya sana.
So pia mimi juzi kulinyesha na pia kumekuwa na baridi sana, nikapigwa ni baridi kali. Jana nikiamka, niliamka na maumivu hapa kwenye koo, like a sore throat. Nilihofia sana, nilidhani nitapata mafua, lakini mimi nani, nikakunywa chai moto, nimekula limau, like lemonade, limau, ndimu, najua nikakula tangawizi, vitu vyote kabisa kupigana na yale mafua ama dalili za mafua, symptoms, dalili. Okay, signs. Dalili ni kama signs.
Dalili, dalili.
Yes, signs or symptoms. Okay. How do you like symptoms? Okay, symptoms. Okay. Symptoms. I think that is symptoms. So dalili kama dalili za mafua, like signs of a flu. Nimepigana nazo kwa sasa, nadhani nimefua dafu. I've been successful. Nimefua dafu. So okay, nimevua dafu. Okay, so okay, hiyo nitawaelezea inatoka wapi. Nimevua dafu. Okay, so kwa sasa niko sawa. Yes. Do you know dafu?
Dafu. Nimevua dafu. Sikumbuka.
Okay.
Sikumbuka.
Dafu ni coconut, okay? But coconut ambayo haiko tayari. Sawa? Nazi. Nazi ambayo haiko tayari. So like for example, you have like a green coconut before it hardens, it becomes like this. And I think in Costa Rica you have this. So like you have seen in the street, people like they take the coconuts because Costa Rica, of course, it's in the tropic, and they chop up, then they cut it and you drink the water, right? Hilo ndio dafu. Okay? I don't know. Tina, nitakuelezea dafu vipi kuja Tanzania ama kuja Kenya.
Dafu.
Yes, you need to come around this place or go to Costa Rica. That is what we explain. But coconut, it's a coconut that is not.
Najua nazi.
Hmm? Yes, yes, ni nazi.
Nazi.
Yes, not like a ready, not ready coconut, not ready coconut. The coconut that is not ready, like to be like, the coconut.
Close.
Tina, ushaiona coconut? Ushaiona nazi?
Ndio.
Yes, tuseme hiyo nazi kabla ikomae, komaa ni kama like becoming like ready kukomaa, before it gets ready to be like the brown, the color it is, it's green. Sawa, ikuwa hiyo rangi ya kijani, hiyo green, unai chuma, so like you get it from the tree, alafu unaikata, alafu ile nazi ndani yake huwa ni tuseme ni laini, it's like soft. So ukishachuma unaikata, alafu ndani yake kuna maji, there's water, then you drink that water. Hiyo nazi ambayo iko kijani ndio inaitwa dafu. Sawa. So ukisema nimevua dafu, it means I fished a coconut. Fua means like, When you are fishing something, fishing out of the water, kwa sababu mara nyingi minazi huwa iko karibu na bahari. It's like very near to the ocean, and these coconuts, sometimes the wind may come very strong and they fall in the ocean. So when you are fishing in your net, you get like a coconut. You did not expect to get this. You expected to get a fish, but when you are successful, you say, "Nimefua dafu." You did not expect this, but you are successful in this, fishing a coconut. I don't know. Don't ask me. Go beat my ancestors. Sawa, nenda piga wahenga, my ancestors. They are the ones who came up with these phrases, idiomatic expressions. I was not there. Usinilaumu. Don't blame me.
Hamna shida.
Don't blame me. I am not guilty.
Yes, najua pia hata kwa Kijerumani ama Kiespanyola kuna idiomatic expression nyingi ambazo unazisikia ndio mwenyewe unashindwa, jameni, hawa watu walifikiria nini wakikuja na hii misamiati? Nilikwambia mimi mwenyewe sikuwa nafikiria sana kuhusu hii misamiati ama maneno mengi, niliongea lugha, lakini nilipoanza kufundisha unapata nimeanza kufikiria sana kuhusu mambo kama haya. Unajua, pia nataka kujua asili ya kitu fulani kilitokea wapi. Unajua, mara nyingi naenda hadi mahali kilitokea, ili neno lilitumika mara ya kwanza lini, kwa nini watu wanalitumia, kwa nini linatumiwa ni watu toka hii sehemu na wale wengine walitumia, kwa nini hao watu walitumia hili neno lakini upande mwingine walitumia. Unajua mambo mengi kwa lugha ya kwangu. Sawa. Oh, nishamaliza mambo ya kwangu, so mnaweza endelea kidogo, tumalizie malizie. Oh my God. So Tina, Eduardo, na kitu kingine cha kusema ama kuongeza?
Nina swali.
Hapana.
Ndio.
Ukitaka kusema sentensi kama "You walk fast, right?" How do you say "right" in Swahili?
Andika.
Okay. Unatembea haraka, like you walk fast.
Yes.
Ah, you walk back.
Yes,
So like, did I say the sentence correctly? This right?
yes, you can say unatembea haraka. You know, you are walking fast.
And the word "right," which I wrote, you don't say it?
Okay. What is the last part? You said something like you are walking fast what?
Right, like this, what I wrote in the chat.
Okay, andika.
Ah, right, like me, but you mean correct, like sahihi? Correct, sahihi is how you say right, correct, sahihi.
Okay, yes. But if it's like the right of, like the direction, of course, it's always kulia, you know?
Yeah.
Yes, direction it's kulia, but if it's like right for correct something, so you can say you are walking fast, but also right. So like it may mean like you're, I don't know, right? Yes, okay.
Like in English, you sometimes add "right" in the end of the sentence for asking
Ah, got you. So like sivyo, like you said, the S S.
if you said the sentence correctly.
Ah, yes.
So I was asking for this like.
Ah, okay. Yes. Yes, so it's very easy. So like, I know it's like Spanish when you ask somebody, caminas maybe muy rápido, no, like that. So, okay, I got it. So in Swahili, you can say unatembea, okay, unatembea haraka. Then I put a comma and ask you. So some people will ask you like, si ndio?
Or others, they can ask you, like me, I'll ask you, sivyo. So sivyo.
Yeah.
So like this. So like some people may ask you like this. Unatembea haraka, si ndio? Unatembea haraka, sivyo? You know? Yes, right?
So si ndio is like, is it wrong?
I told you, don't overthink it. Okay? Yes. So when you find like si ndio, it means like, it's like, some things don't make sense. So I know si most of the time means like it's a negation, but with the ndio like this, it means right. I told you, don't overthink it. Yes. So, yes.
Okay. Si ndio.
Yes, don't overthink it. Just take it the way it is. It means right. Yes. Mm-hmm. But also, because like when I say right, it may mean like, also it can be kweli. Kweli may mean right in normal circumstances. But in this instance, it's like the way I say like the Spanish, when somebody asks you, it's like, how do I say? It's like rhetoric or like this, it may not make sense. Because like, for example, if somebody says, like in Spanish, you have had somebody says like, asking you,
I think it's my internet.
are you sure? Like somebody says, like they add a no at the end. Okay, so they ask you and you're like, por supuesto, no, at the end. And you're like, why are they adding a no at the end? Like in Spanish, I always give this example because also Swahili has borrowed a lot from Portuguese, you know? So like you find somebody is always adding like a no at the end of the sentence. But this one is like, how do we call them? Like an addition to like, how do I say? Like to move with you in the conversation, you know? Yeah, yes. But if you overthink it, like the no, you are like, why are they telling me? But the intonation is always different because somebody will say, we always be like, por supuesto, no, you know, like the no does not make sense. But if you think about it, it's like they asking you, right? You know? Yeah.
Yeah, we have it also in German, because in German we ask sometimes also like something which would be translated into English as, is it not true?
Yeah.
That's what we add, so
Anyways, it's interesting.
some languages do that.
I think next week we should discuss about this particular topic, in Swahili, in Spanish, in German, why, you know? Yeah, because I told you there are some things which do not make sense even in my language. Some of them, like the small exceptions, when you overthink them, you may overthink the whole day and your end, kichwa chako kinalipuka, poo, your end like explodes, lipuka. So anyways, I'll say asanteni sana kwa kuja. Thanks for coming. Natumai Tina nimeweza kujibu swali lako. I believe that I was able to answer your question. Sivyo?
Yeah.
Yes, okay. So nitawacha hapa. Nitasema Tina kuwa na jioni njema, Eduardo kuwa na mchana mwema. Alafu tutaonana Jumamosi ama wiki ijayo, Jumatatu ama Alhamisi wiki ijayo, sivyo?
Asante sana.
Asante.
Alright, karibu. Asanteni.
Okay.